Eti hip hop ilipi, nikamia huku nikaanza kuimba imba, nikaimba nikaanza kupata maokoto yakaanza kunitembelea.
Hakuna vina hapo Vanilla. Sisikie vina
Ah, sasa sikiliza, ngoja nikwambie.
Vina anavyo disaster kaka.
Unajua freestyle ya hip hop bora kuimba. Unajua chochote ambacho unakifanya kwa wakati wote ndo unakuwa bora. Ningekuwa nafanya hip hop since today, ningekuwa noma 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 noma.
Bana, ladies and gentlemen, tuko na Tommy Flavour. Kaka, na wewe ungependa kuchana?
Hapana. Mimi kwanza
Yaani Tommy anajua kabisa tobo lake liko wapi.
nilianza kusikia hapo nikasema huyu ataanza 1 2 3, sura kama chatu.
Ningepata time?
Mambo ya akili kama chatu.
Tommy, hujawahi kuwa na love na muziki wa hip hop kabisa?
Mimi napenda sana hip hop na kabla sijawa mwimbaji pia nilikuwa.
Uongo.
Hiyo ni kweli.
Ulikuwa? Malizia hiyo, ulikuwa au ulikuwa
Nilikuwa napenda hip hop.
Ulikuwa unapenda hip hop?
producer wa hip hop?
Of course, kwa sababu unajua zamani ilikuwa ni kujiona mwanamuziki ilikuwa lazima ukalili nyimbo na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo msanii wangu pendwa alikuwa ni Langa, nilikuwa nampenda sana Langa.
Langa Kileo, rest in peace.
Langa.
Yeah. Kwa hiyo
Da, noma sana.
Ngoma gani unaikumbuka kwake Langa?
Langa raha tu.
Raha tu, yeah, alifanya, yes, naikumbuka hiyo vizuri sana.
Yeah, raha. Yeah.
Nitafanana ile ambayo alifanya kina AY na Complex pia, Raha tu, yeah.
Yeah. No. Yeah, inafanana hiyo lakini yenyewe iko na vibe tofauti.
Nazungumzia
Si ndio?
Yeah.
kwenye title.
Wewe ukisikia muziki wa hip hop kwa haraka haraka, mimi zamani nilikuwa nikisikia muziki wa hip hop najua wana fulani wagumu kweli, yani hata gwala wanaanza kukazia, yani watakuangalia kwanza udogo, mbona bisho huyu.
Yeah. Yeah.
Wewe ulivyoanza kusikia kwamba huyu jamaa anafanya hip hop, ulikuwa ukisikia hiyo kitu unapata vibe gani, kwamba una imagination yako inakueleza huyo mtu wa hip hop atakuwaje?
Of course, unajua hii mtazamo unabadilika kutokana na muda. Unajua muda ndo unabadilisha mitazamo kutokana na biashara na nini, lakini kitambo mtu ukisikia mtu anafanya hip hop, kwanza ukiimba hip hop, kwanza ukimwambia mtu unaimba hip hop akwambia nichanie, lazima kwanza sauti iweke nzito nzito, maana yake ukiweka nyepesi akwambia au hujui kitu.
Sure. Wewe unakaza kidogo.
Yaani ukiweka tu nyepesi anakuambia hujui kitu. Kwa hiyo ilikuwa kuna kanuni fulani hivi za kigumu inabidi uwe nazo.
Si ndio?
Na ndio onekane mwana hip hop kweli.
Alright.
Yeah.
Sema
Zamani anasema ulikuwa unamkubali Langa,
Langa.
Langa,
Langa leo. Kwa sasa
Yeah.
marehemu Langa.
hivi rappers wa sasa hivi unamkubali nani?
Wengi nawakubali, namkubali Ankila, namkubali Fidi, my brother, namkubali Mwana FA, AY, wote hawa wanafanya vizuri na ambao sasa hivi wanafanya akina Lunya pia.
No, yeah.
Yeah.
Usha kuplan kufanya nao kazi? Ama kuna mmoja ambaye ushafanya?
Of course. Of course wengine tushawasiliana, kwa mfano my brother AY tushazungumza na Conboi pia tushazungumza kufanya kazi pamoja, lakini wengine bado hatujafanya, ila ningependa FA pia nishafanya naye, yeah, kwenye
FA ushafanya naye kwenye album.
Yeah.
album. Kwa wengine ni bado tu, nafikiri wakati sasa ukifika tutafanya.
All right.
Yeah.
Mwenzio Vanilla ametoboa, amefanya mpaka na Roma.
Of course, yani, yeah, big up kwake.
Ameenda international au sio?
Haina international.
Yeah.
Yeye akiwa local, ongezea hapo. Yeye akiwa local amefanya international.
Yeah. Ameenda international.
Sema tu video ilishindikana.
Yeah, for sure.
Sema mimi kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimepeleka hip hop international. Alafu mimi sio kwamba niko local, ila ni kwamba mimi sitaki kwenda international. Nataka, yani sitaki kupeleka mwili wangu international. Mwili wangu unabaki bongo, mziki unaenda international.
Maana yangu ni nini? Maana yangu ya kusema kwamba ukiwa local ni nini?
Ako unapiga mawe huku yaende international.
Yeah, of course. Yani kwamba nyie sikilizeni, mimi niko zangu Afrika.
Maana yangu ya kusema kwamba ukiwa local Vanilla, namaanisha kwamba wewe ukiwa local hapa hapa Bongo kwenye muziki wetu, lakini pia tuko international kwa wakati mmoja. Ndio maana yake.
Unalia mara mara.
Bana, nilikuwa naangalia mwenendo, nilikuwa na kamati yangu kuu tukafanya upembuzi yakinifu wa kazi zako.
Na
Mchakato fulani uliochukua kama wiki 2-3 hivi, tukagundua kaka haujawahi kupitisha miezi 3 hujatoa ngoma.
Ya, ni kitu kizuri, afu unaona da miezi mitatu mingi sana, inatakiwa iwe mwezi mmoja, yani ikizidi sana miwili. Kwa sababu unajua mashabiki wananidai sana, yani deni nilionao ni kubwa sana.
Da.
Unajua ukishatengeneza wimbo, kaurekodi msanii, ule wimbo sio wako tena, ni wa mashabiki, inatakiwa utoke.
Utoe.
Kwa hiyo ndio maana unakuwa unaota hata ndoto za ajabu ajabu kwa sababu wachi nyimbo.
Una deni eh.
Mashabiki zangu mimi wananongwa sana.
Kwa kifupi ni kwamba ulikuwa unatamani ile back to back maybe kila mwezi, kila wiki ama
Yaani nataka kupunguza hiyo
distance ya miezi mitatu.
duration ya miezi mitatu yani.
Asa wakati Vanilla wewe unatoa ngoma kila baada ya miezi 3. Tuko na Tommy. Tommy Flavour yeye hadi sasa hivi mara yake ya mwisho kuachia ngoma miezi 10 iliyopita.
Almost a year.
Kaka wewe hizi sio shughuli zako za miezi 3. Yaani huyu anasema anatamani kama vipi aanze kuachia ngoma kila baada ya mwezi.
Wewe ndo sasa hivi tuna miezi 10 na tumeenjoy, hatuna noma wala nini. Tunaachia project hata hatujui lini.
Mimi nafikiri unajua kila msanii ana vision tofauti tofauti, na mimi naheshimu pia vision ya Vanilla. Anahitaji kweli mashabiki kumsikia zaidi na zaidi. Mimi nafikiri niliachia album pia, zilikuwa na track nyingi, niliachia pia project tofauti tofauti hapa kati mwanzoni. Lakini ninachokiangalia sasa hivi najaribu kuangalia katika kujikuza zaidi. Umeona Tommy Flavour yule ambaye ameachia hizi project za nyuma na huyu ambaye sasa hivi anakuja, nataka awe Tommy Flavour tofauti, and that's why nikawa niko kimya pia kujaribu kusoma game inavyoenda, kujua pia biashara ya mziki kiundani, unajua, kwa sababu wasanii wengi tunaingia tu kwenye mziki, lakini pia kuifahamu biashara inakuwa elimu hiyo hatuna wengi, unajua.
Inakuwa ni issue kidogo.
So nilijipa muda pia kuisoma biashara ya mziki vizuri, na nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimefikia katika hatua nzuri ya kwa watu watarajie.
Nimesikia sasa hivi management imeruhusu kufanya kazi na watu mbalimbali, mkipiga kazi WCB pale Kinyamwezi, Abdu ashafanya na Mbosso. Ile ngoma yako wewe na Zuchu sasa ile si ndo muda wake huu.
Siwezi kusema ndo muda na nyakati sahihi kutokana na sijui pia management yake na yeye mwenyewe msanii, na hatujawahi pia kuzungumza, lakini nilisema tu kwamba mimi napenda anachokifanya na ikitokea kufanya kazi tutafanya kazi. Lakini watu wategemee tu kwamba kuna project nyingi ambazo nimeziandaa tofauti na wasanii.
Mnakutana sana studio, kuna mara kadhaa mmeshakutana kutana.
Yeah, sure. Kwa hiyo wategemee tu mabanga mwaka huu.
Ushaomba namba nini?
Ya nini namba?
Sijakutana naye this time around, sijakutana naye, sijakutana.
Ya Zuchu. Zanzibar au? Namba yake si hajabadilisha.
Sina mimi namba yake kama.
Kweli?
Utaongea nini tena?
Kaka.
Na Zuchu.
Hata kusema mimi napenda antena kidareki.
Haiwezekani.
Si ndio?
Sidhani kama kuna huo ukaribu, alafu ukiangalia pia upande mwingine, unajua mimi siamini kama kuna ule urafiki wa mwanaume na mwanamke.
Ni na mwanamke.
Kwa utaki ugomvi.
Inawezekana.
Sitakagi hizo mambo.
Anyway, umesema kwamba ulikaa kimya kwa ajili ya kusoma mchezo na ushausoma sasa hivi unakuja kuachia magoma yako and stuff.
Yeah. Yeah.
Kukaa kwako kimya kwa ajili ya kusoma mchezo, pia management iliruhusu ukae kimya usome mchezo ama wao ndo walikuambia kaa kimya usome mchezo?
Of course, ni sababu zangu mimi mwenyewe, kwa sababu pia management ina kusupport kwa asilimia kadhaa, lakini vitu vingine inabidi wewe mwenyewe msanii na management yako, I mean, na manager yako na ni kwa sababu pale Kings tupo kuna management kuu ya Kings Music, lakini kila msanii pia ana management yake, ana manager yake na nini na nini.
Ana manager wake.
Kwa hiyo kwa upande wa Kings Music walinipa hiyo go ahead kwa sababu nilikuwa tayari nishachia album na still nilikuwa kwenye makubaliano na Ziki, kwa hiyo sikuwa na deni na Ziki wala sikuwa na pressure yoyote ile ya kusema kwamba nahitaji kutoa kazi na nini.
Album, yeah.
Kwa hiyo nilitaka kwanza nione direction yangu inakuaje, najikuzaje pia hata kimataifa, kwa sababu nilipata hizo nafasi za kufanya kazi na wasanii wa kimataifa. So niliona hiyo ni tundu, lakini nawezaje sasa kupenetrate vizuri ya.
Sema inabidi hizo vision au hiyo mipango mwe mnawaambia mashabiki.
Yeah.
Kwa sababu at the end of the day anapigiwa reach.
For sure.
Kwani huyu mwanao Tommy Flavour vipi? Mbona haachii kazi? Mwe mnasema kabisa like sasa sikizeni mashabiki.
Yeah.
Na kaa mwaka na usoma mchezo. Inawezekana?
Haiwezekani kwa sababu shabiki, unajua sio kila kitu msanii anachokipitia shabiki anaweza kukielewa, na pia watu tuna mitazamo tofauti.
Yeah, sure.
So mtu unaweza kumwambia hivi lakini mwingine akachukulia in positive way, mwingine asikuelewe. Kwa hiyo inabidi tu upambane mwenyewe ujue.
For real.
Kikubwa mashabiki watulie, kazi zinakuja.
Yeah.
Kila siku tunaambiwa inabidi mwaka ndo unaanza, najua mipango ni mingi sana.
Mwaka ndo unaanza na ndo kama hivi tumeanza hapa. Vanilla mwenyewe ana mabomu kibao ya
Yeah, kutosha.
Mwaka wa kiserikali huko kakaangu.
kushato. Yeah.
CCM wamemaliza jambo lao wiki iliyopita. Chadema hapo zao mlimani wanapambana umeme urudi. Sijajua masuala ya CUF na vyama vingine huko Bavicha sijui nini.
Yeah.
Wewe chama gani kaka?
Mimi bwana, mimi chama changu Chama cha Mapinduzi. Kwani wewe ukijui ndugu yangu, mimi nishatoa ngoma kibao za Mapinduzi.
Nika wewe unaweza ukahama kaka, ukabadilisha utaratibu.
Bado
Ukaenda kwa Anko Tundu wewe mambo yanazungumzika.
sijawahi kupewa sababu. Unajua kila kitu kinafanyika kwa sababu. Kwa hiyo mimi naona mama anafanya kazi nzuri, ana miradi inafanyika vizuri, inaendelea kama kawaida. Kazi tunaiona inachapika. Kwa hiyo sijaona mtu wa kumreplace na yeye kwamba kusema kwamba ngoja nimweke kiongozi huyu atafanya vizuri zaidi ya yeye. Kwa hiyo yeye na system yake naona wako sawa.
Si ndio? Mikiki mikiki ya Vanilla Chadema fulani hivi eh?
Vanillah sasa ndo simuelewi ndugu yangu.
Alivyo na mikiki mikiki we
Eti ba.
Niko busy kidogo.
Chadema.
Ambacho naweza nikasema mimi nafuata maendeleo yalipo.
Kwa hiyo uko Chadema.
Kwa sehemu yote yenye maendeleo yanakuhusu.
Yaani sehemu yoyote yenye maendeleo mimi nachoangalia ni kitu gani ambacho kinafanyika. Kiongozi gani anafanya kitu ambacho ni sahihi au anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwamba unaona kabisa kwamba hapa miaka 5 mbele kwa huu uongozi tunahitaji mitano mingine tu tuweze kufika zaidi. Kwa hiyo mimi naangalia ni wapi ambapo pananipa maendeleo mazuri, pananipa afueni ya mimi kijana na vijana wangu ambao tayari bado hawajazaliwa kuja kuishi vizuri au kuwa na Tanzania iliyo bora.
Na naambiwa nyinyi mnaenda sana CCM kwa sababu kule ni kiimba kidogo tu hamna wanatia chorus mama na upiga mwingi ukachukua chukua vipande kadhaa ukasifia sifia chama nini kule mnaokota, ila huku yani CCM kidogo wanathamini wasanii, wanathamini kazi zenu, ila huku kidogo huku Roma anasema bwana huku kidogo unajitolea yani wewe nginja nginja unaimbia mapambano unakula gwala bwana unyama mwanetu.
Sasa
Kwa hiyo mnaenda kule sana kwa sababu mnataka hela.
wanaokuambia hawajanipa taarifa vizuri. Kwa hiyo sijui kwa sababu sijawahi kwenda.
Kiufupi game inakulipa wewe kwa kivyako vyako, sio? Au unamaanisha nini?
Kiufupi sijawahi, nimeanza mziki wangu mpaka hapa nilipofika, sijawahi kufika kwenye tamasha lolote la kisiasa ambalo limeandaliwa kwa ajili ya siasa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siwezi kuzungumza kitu ambacho mimi mwenyewe sikijui. Yaani sina experience nacho, sijawahi kuwa pale. Kwa hiyo sina majibu kamili. Au mwenye majibu kamili Tommy anaweza akakwambia.
Nani Tommy? Tommy ndo na majibu kamili.
Mimi bwana sina mimi majibu ambayo naweza tu kutoa ni kwamba kama alivyosema brother, naona kuna watu wengine wa kumuelewa nafikiri sijui, lakini alimaanisha ni kwamba unajua mziki ni kazi, ni biashara kama biashara zingine. Na inapokuja so tu kazi, hata ingekuwa ni kazi ya harusi, bwana Alikiba unahitajika sehemu fulani, lakini kiasi kile ambacho kimekidhi yeye mwenyewe kaona kabisa kwamba mimi nimeridhia hichi kiasi kufanya hii kazi, ana uwezo wa kufanya. So ikija pia hata kazi ya kisiasa anafanya as long as anaona kabisa hichi ninachokifanya kina impact pia kwenye jamii. Kwa hiyo serikali yetu ina impact kubwa kwenye nchi yetu.
Bana, nimemsikia Vanillah, nimemsikia Vanillah hapa amezungumzia hizo intervals, muda wa kuachia kazi.
So ni muhimu.
Kama ingewezekana tungetoa mwezi mmoja mmoja.
Oh yeah.
Alikuja hapa mwanetu Madi, mkubwa wa kazi kabisa, akazungumza the way ambavyo mashabiki wanakuwa na kiu ya msanii kutoa ngoma, hawajui kuna masaibu makubwa ambayo wenyewe mnawapitia pia kwenye hizi distributions companies na nini na vitu kama hivyo.
Yes.
Inaonekana wewe ni msanii ambaye kutokea pale Kings unachukua mkwanja mwingi sana, kwa sababu demand ya ngoma zako hata ile interval inatupa picha ya kile ambacho pia kinaingia kupitia makampuni ya usambazaji.
Kwanza inaweza hapa swala la kuachia ngoma kwangu mimi kwamba sio swala la pesa, kwanza nachukua kiasi gani au nachukua kiasi kikubwa. Na kwangu mimi mashabiki pia hawatakiwi kupata struggle yoyote ya kutaka kuanza kuelezea, unajua mimi siachii ngoma back to back. Yani wao hawatakiwi kujua hilo. Yani wao inatakiwa waone ngoma tu. Yani wao inatakiwa waone magoma yanatoka. Lakini ambacho naweza nikakisema ni kwamba unajua wasanii mpaka kuja kuachia wimbo kiukweli kunakuwa na vitu vingi sana, kunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanafanyika behind, mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika management mpaka msanii anakuja kushoot, anakuja kuachia wimbo, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tuna push so hard. Sijui kama nimekujibu swali lako au nime
Yeah, matokeo pia unayapata kwa sababu
Okay.
kwa mashabiki ambavyo wanaona kwamba Vanillah ana push na wao wanasema kwamba unatanguliza product ukiwa hauweki kwanza fedha mbele.
Kwa sababu unajua ukisema kwamba naachia project hii, project itanipa hela kadhaa, isipokupa it means ni kwamba kuna namna inakukata, alafu ni kama unakuwa unajidisappoint mwenyewe. Kwa hiyo ninachoangalia kwanza mimi ni kufanya kazi, kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba hii hela ipo tu, alafu mimi nitaishika ile ambayo naiota. Kwa hiyo ninachokifanya hapa mimi ni biashara ya uwekezaji. Pesa inaingia, lakini sio ile ambayo mimi naiota, sio ile ambayo nataka kuishika.
Yani sio pesa ambayo ina vitu ambavyo inaweza ikanipa vitu ambavyo nataka kuvifanya au natarajia kuvifanya kwenye mindset yangu. Lakini pesa inaingia, lakini hainitoshi kwa sababu pesa inayokutosha ni ile ambayo inakutosha wewe kufanya vitu vyako, watu ambao wanakuzunguka, familia yako inakula kivulini, unajua. Kwa hiyo hiyo pesa bado haijaanza kuingia, lakini tunamshukuru Mungu ni kwamba kile kidogo tunachokipata kinafanya mambo mengine yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naridhika na ninachokipata, lakini pia sijaridhika kwa sababu sijafika kule ambako mimi na imagine kufika.
Kwenye vikao vya Kings mkikaa, hizi scenario ambazo zinaonekanaga ziko mitandaoni, kuonekana kwamba Vanillah anafanya wengine waonekane hawafanyi kazi Kings. Kwa sababu kama Tommy umeona hapo amesema ana relax zake, anaandaa muziki mizuri, amekaa zaidi ya miezi 10 hajaachia ngoma. Kaka wewe unabandika tu, unabandika tu, unabandika. Mitaani inakuwa inaonekana kwamba jamaa yule ndio yuko serious peke yake pale ujue. Mkikaa kwenye vikao, mnazungumza vitu gani sasa kuhusiana na utaratibu wako wewe kwa unaachia kazi nyingi kuliko wenzio?
Okay. Kwanza kitu pekee ambacho naweza nikakwambia wewe na mashabiki, unajua Tommy, ukimzungumzia Tommy, Keituga na wengine wana hatua kubwa sana kuniliko mimi. Wana nyimbo nyingi sana ambazo zimeenda mtaani na zina numbers kubwa. Lakini Vanillah ni msanii ambaye anahitaji kupush pia watu wamfahamu, afike at least hata hiyo level ambayo wenzangu wamefika. Kwa hiyo mimi lazima ni push sana kwa sababu natamani pia kuwa na magoma mengi ambayo yamezagaa huko mtaani, kila mtu anaimba na mimi, unajua. Kwa hiyo lazima tu push sana. Kwa hiyo mimi lazima ni push sana kuliko mtu yoyote kwa sababu mimi ndo nimekuja hapo. Last born, last born, unajua.
Ndio. King Kiba alisema upunguze eka eka. Unaeka eka sana kaka. Mara sijui umening'inia kwenye juu ya nini umeanguka. King Kiba alisema zile ni unamchanganyaga, upunguze kaka. Umepunguza?
Zile siwezi kupunguza. Tajiri kwanza ndio inabidi ajue zinaongezeka.
Au ndo kwanza ndo zimeanza.
Ndio kwanza zimeanza. Yaani hazipungui hizo tajiri, samahani sana. Hizo hazipungui.
Ni kama Kings hawajazoea utaratibu wa hivyo. Umekuja na vitu vyako. Ulikuwa unawasoma kwamba sikieni wanangu, nyinyi najua nyinyi eka eka mziwezi. Mimi nitakuja.
Hamna cha kusoma. Yaani unajua hii inatokea tu, yani kila mtu anakuaga hivyo yani. Unaweza usiwe mtu wa heka heka, lakini wewe tu mwili wako na akili yako vyote ni heka heka. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kuomba, yani vinakuwepo tu. Ukikaa kidogo umepoa, yani unasema hapa ningeenda sehemu fulani hapa, yani ningepata kitu, yani ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi ni lifestyle yangu yani.
Ulipovaa lile linaitwa shela eh? Lile la harusi.
Naam.
Kama unaolewa hivi.
Swadakta.
Wanavaga wanawake. King Kiba wakati ameangalia ile video alikwambia nini? Alivyoona msanii wangu ndo kavaa shela sasa.
Ni sanaa, alijua ni sanaa. Na kitu pekee ambacho kilifanyika, unajua hata yani ile project ilifanyika akiwa mtu yoyote ajui kama inaenda kufanyika. Kwa hiyo yani imefanyika kwa sababu nilijua tu kabisa yani haiwezi kukubalika, unajua. Ukiwa na idea kama zile afu unaenda kumwambia Boss Kiba bwana 1 2 3, kwanza anaanza sasa kuijaji kuanzia pale. Anakuambia hiyo hapana. Na ukishasema umeshatoa taarifa au umeenda kuomba ushauri wa kitu kama hicho, it means ni kwamba mkubwa akikwambia usifanye, alafu ukaona hii ni sanaa, unajua nitakuwa nifanye, alafu ukaenda kufanya, ina maana wewe unakuwa umekiuka au umedharau kile ambacho umeambiwa. Kwa hiyo nilifanya nikiwa najua tu kabisa kuna watu hawatapenda, kuna wengine watapenda, kuna watu wataichukulia negative, kuna watu wataichukulia positive. Lakini naweza nikasema ndo moja kati ya picha ambazo zimeondoka sana.
Zimeondoka sana.
Na upande wa familia nasemaje?
Bana, nini?
Unajua Shela of course kama ulivyosema ni vazi la kike. Kisanaa ilienda na umenufaika nayo. Upande wa familia hakuna mtu alitokea kukukosoa, maybe mzazi, shangazi, nani, na ulipokeaje hizo comments za?
Amna, wananiamini yani kuhusiana na nyumbani wala haina shida, wananiamini, wanaamini ninachokifanya na wanajua ninachokifanya. Yani safi kabisa yani.
Iko ni misingi. Alright, ko hawakuwa na wasiwasi yote ukakasi wote.
Yani hawana wasiwasi kwa sababu wanajua kijana wao niko sawa.
Sawa. Wanaweza kuwa hawana wasiwasi ila wasipendezwe.
Of course, kwa namna moja au nyingine, si kila mtu au mwanafamilia anaweza akafurahia kitu kama kile. Anaweza akawa anaona ni kawaida, lakini unajua zile kelele za watu wa pembeni, yani majirani na nini, ndio zile ambazo unaweza kaona mbona kama sio kitu sahihi, unajua mbona kama ni kitu kibaya.
Yeah.
Lakini of course we good.
Na kila kitu kiko sawa kabisa.
Bana, mimi nataka tu play kabisa ngoma yetu mpya kwanza, alafu tuendelee na mastori kwa sababu likishafika sala ya hip hop dude letu linaweza lisilie.
Mambo yanakuwa mengi sana.
Ehe, litambulisha hapa kabisa tulisikia, afu tuje tulianze sala ya hip hop, alafu mastori mengine yaendelee. Sasa ndio tutajua hapo Tommy anachana achani.
Kwanza kabisa goma linaitwa Najikubali. Alafu wewe pia utatuambia kwa nini unajikubali, unajikubali kwa kipi?
Ndio.
Najikubali is out everywhere, featuring Tommy Flavour na Chino Wanaman, chupa kabisa kali la Netflix liko pale mjini YouTube. Kwa hiyo